Sarungi. Unaweza ukawa unapishana nao hawa kwenye mambo mengi tu ya kimsimamo, lakini mimi nitawaambia kama uchambuzi utafanywa ndani ya miaka 5 iliyopita wa mageuzi ya kisiasa na vuguvugu la kimapambano ndani ya nchi yetu, wanawake hawa wawili tu kwa njia zao wenyewe, unaweza usizipende, unaweza uzipende, wameweza kuifanya serikali isilale. Wanawake wawili, ndio kweli. Haki ya mtu isemwe. Wawili tena kwa kutumia mitandao ya kijamii, wanacheza kwenye keypad, wanatupa mabomu. Kuna mapinduzi mengi sana, na mimi naamini historia ikija kuandikwa watapata nafasi yao. Nimetoa mifano ambayo nyinyi mnaweza kuielewa kwa urahisi. Ningepewa mada, ningeeleza kabla ya ukoloni, wakati wa ukoloni, baada ya uhuru, ningeeleza ndani ya chama chetu namna ambavyo wanawake wametoa mchango wa kipekee katika mapambano. Mabinti mlokuja kujiunga leo, muingie kwa mguu wa kwamba wanawake wana nafasi ya kipekee sana. Sasa mimi nimepewa majukumu mawili. La kwanza, kuwapokea kwa niaba ya chama. Nimewakabidhi baadhi yenu kadi, na niseme sitoondoka hapa leo mpaka niwakabidhi kadi wale wote ambao tayari walituma picha zao ili wapate kadi za chama. Nimepewa wajibu wa pili na ngome, nitautekeleza kwa muda mfupi sana. Nieleze wajibu wa chama chetu. Mwenyekiti wa ngome ya vijana ameeleza wajibu wa ngome ya vijana, ameeleza mambo mengi sana walioyafanya. Mimi nimepewa wajibu nieleze chama chetu hiki, chama ambacho mnajiunga leo, kina nafasi gani, kina mchango gani katika mapambano. Hii ni mada ambayo tungepaswa kuchukua muda mrefu sana. Ili nisiwachoshe, nitataja vipengele vitatu na ndio viwe ambavyo mnaondoka navyo leo. La kwanza, na ni muhimu mzingatie, chama cha siasa. Kuna baadhi ya watu wanasema chama ni mali ya wanachama. Hapana, chama sio mali ya viongozi, chama sio mali ya wanachama. Chama cha siasa ni mali ya umma. ACT Wazalendo ni mali ya umma, kinapaswa kutekeleza wajibu wake kwa maslahi mapana ya umma, sio kwa maslahi ya wanachama wa ACT, sio kwa maslahi ya viongozi wa ACT. Lengo la chama cha siasa ni ukombozi wa umma. Sasa haya nitayoyaeleza yapo katika muktadha huo. Wajibu wetu wa kwanza, wajibu wa chama hiki, tuna wajibu wa kupigania maslahi mapana ya umma. Wajibu wetu namba moja. Kila utapolala, kila utapoamka, kumbuka kwamba wajibu wa chama ni kupigania maslahi ya umma, na tutekeleze wajibu huu bila uoga, bila hofu. Nimekuwa nikirudia mara nyingi, wananchi wana macho, wananchi wanaona. Unaweza ukawadharau wananchi bodaboda mitaani, wanawake wanauza mboga masokoni, ukadhani hawaoni, wanaona. Iwapo utayumbayumba, wanajua kwamba huyu bwana sasa anayumba bwana. Ukinyoka kama lula, wanajua. Na mara nyingi silaha yao wao ni kukupuuza. Kwa hiyo wajibu wa kupigania maslahi ya umma tuutekeleze, tunyoke kama lula. Kama anayekandamiza maslahi ya umma Chama kitapata malipo mazuri kwa kama anayekandamiza maslahi hayo ni waziri mkuu, usiogope, simama imara, mweleze waziri mkuu, katika hili hausemi kweli, unakandamiza maslahi ya umma. Na hivyo hivyo kwa wengine, tuseme bila kujali vyeo, tuseme ukweli bila hofu yoyote. Juzi nimemsikiliza, na ya kusema ni mengi. Nimemsikiliza waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa kwao Iramba, anaeleza kwamba kuanzia sasa fedha zinazotengwa kwa ajili ya barabara, kwa ajili ya reli, kwa ajili ya maji, tutahakikisha zinakwenda moja kwa moja kwenye mifuko hii. Ukiitazama kauli hii kwa juu juu unaweza ukadhani ni kauli nzuri sana ya serikali, lakini tunataka wanachama wapya kutoka vyuo vikuu msiridhike na majibu mepesi namna hii, muhoji. Huyu waziri mkuu alikuwa waziri wa fedha. Bunge lilipitisha sheria inayosema fedha ambazo nyingi zinakatwa kwenye mafuta, kwa kutambua barabara nyingi zimeharibika, kwa kutambua wananchi vijijini wanahitaji maji, kwa kutambua kuna uwekezaji mkubwa katika reli, fedha hizo kwa Kiingereza ziwe ring fenced, zisiguswe na yeyote, zipelekwe moja kwa moja zikajenge sekta hizo nilizozitaja. Waziri mkuu akiwa waziri wa fedha, sijui kwa maagizo ya nani, wakaamua fedha zile zisiende kwenye maji, zisiende kwenye reli, zisiende kwenye barabara. Fedha hizo wazipeleke wanakojua wao. Leo hii aliyeivunja ile sheria ndio anatoka hadharani anasema kuanzia sasa fedha zitakwenda moja kwa moja. Nimehoji ndani ya bunge na ninarudia tena hapa, hatutaki majibu mepesi, tunataka mambo matatu. Ni nani aliyeagiza fedha za reli, fedha za barabara, fedha za maji, badala ya kwenda kwenye sekta hiyo ziende wanakokujua wao? Ni nani? Na tukimjua, kinachofuata cha pili, tujue huko zilikokwenda ni wapi. Anasema fedha hizi zilikwenda kujenga miradi ya kimkakati. Hiyo sio kweli. Fedha zote zinakuwa budgeted na bunge. Tujue hizo fedha zimeenda wapi. Zimeliwa na wajanja wachache? Zimetumika wapi? Tujue. Lakini la tatu, tukishajua hizo fedha zilikoelekezwa siko sahihi na tumemjua alielekeza ni nani, tumwajibishe. Na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetoa mamlaka ya ukuu kwa watu, wananchi. Hakuna yeyote aliye salama anayevunja sheria. Hiyo ndio inayopaswa kuwa spirit ya ACT Wazalendo, wadogo zangu. Huo ndio mwendo mnapaswa kuingia nao. Tuko pamoja? Mpo tayari? Mpo tayari? Wanaosema katibu mkuu, mwendo huo unaosema tuko tayari, mikono juu. Waone. Usinyoshe roborobo, nyosha tukuone uhesabiwe. Hiyo ni kazi yetu. Nitatoa mfano wa pili katika kutetea maslahi ya umma. Bajeti imesomwa bungeni na tutapata nafasi ya kuichambua. Na mimi namshukuru sana kiongozi wa chama, ameniteua kuwa msemaji kwa maana ya waziri kivuli wa sekta ya fedha na mipango.
Wala msiwe na shida, tutaichambua hii bajeti nje ndani, nje ndani, hakuna tutachokiacha huko. Ukitazama unaweza ukadhani kuna maneno mazuri. Nitawapa mfano mmoja tu kwa sababu hatuna muda, sio pahala pake. Ukiona hii bajeti iliyosomwa na Balozi Hamisi Musa unaweza ukadhani ni maneno mazuri. Ukurasa wa 18 inasema hivi kuhusu kupanda kwa bei ya mafuta, hatua zilizochukuliwa na serikali. Anasema hatua ya pili, serikali inaendelea kusimamia kwa karibu mwenendo wa bei za mafuta kupitia mamlaka husika na imechukua hatua za kupunguza makali ya ongezeko hilo, ikiwemo kutoa ruzuku ya shilingi 259 na shilingi 535 kwa lita ya diesel kwa mwezi Mei na mwezi Juni 2006 mtawalia. Hivi mnaelewa maana yake? Kwamba serikali inatuambia mwezi Mei imetoa ruzuku na mwezi Juni imetoa ruzuku. Unajua maana ya ruzuku? Maana yake bei sasa ni hii. Serikali inaingiza fedha. Mwezi Mei ilibidi zaidi ya shilingi 200 bei ishuke. Mwezi Juni ilibidi zaidi ya shilingi 500 bei ifanye nini? Ishuke. Wanayoahidi tofauti na wanayoyatenda. Mafuta